Nilikuwa tayari mwanachama wa chama. Kwa hiyo tunapokuja Chama cha Mapinduzi tumeingia kwa dhamana yetu ile ile kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Chama cha Mapinduzi, msingi mkubwa ambao unatufanya tuwe na nguvu na mapenzi mpaka leo ni ule umoja, upendo na mshikamano ndani ya chama. Na hata kama kunatokea jambo linakuwa tofauti, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu, ama toka kilipoasisiwa kina utaratibu wa kumkalisha mtu chini faragha, wakakaa naye, anarudi kwenye kundi kama kawaida. Kidogo sisi wazee tunaanza kuogopa sasa, baadhi ya vijana wanapokuwa wanaudadidadi kama ni jambo la serikali. Chama sio cha udadidadi, chama ni cha maelewano, ni cha mazungumzo. Na mwasisi wake Mwalimu Nyerere aliapa kabisa, alisema kama ingekuwa vikao vya Chama cha Mapinduzi vilikuwa vinatangazwa kama vile linapotangazwa bunge, kule kuna shughuli nzito, kule kwenye bunge ni kwepesi kabisa. Haya ndio mambo ambayo alisema Mwalimu Nyerere, lakini akasema kwa sababu ni jambo la siasa basi, lakini huku ndiko kunakoundwa serikali. Inapoundwa serikali huko imetengenezwa kwenye chama. Kwa hiyo utaratibu huo mpaka pale kwa mwenyekiti tuseme balozi, toka pale mfumo wake unakwenda. Tunashukuru sisi tukie wazee leo, tunashukuru kuona kidogo chama kimegundua kumkumbuka yule balozi na kuwakumbuka watendaji wa chama, lakini bado wazee hawajakumbuka jamani. Bado kabisa. Wazee, hilo ndio kilio chetu kikubwa, lakini tunahangaika usiku na mchana tunaposikia jambo ambalo linaleta jambo ambalo linaweza likavuja amani. Wazee kwa kweli huwa tunapata tabu, tunasikitika sana. Kwa nini inatokea?
Kupitia wazazi kwenye mabaraza kwamba ni mambo gani ambayo tunapaswa kwenda kuyafanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, sisi kama wazazi sote hapa tunafahamu jukumu kubwa la wazazi ni nini. Wazazi tunashughulikia masuala ya elimu, wazazi tunashughulikia masuala la malezi, wazazi tunashughulikia masuala ya afya na mazingira. Lakini katika majukumu hayo, sisi kama jumuiya ya wazazi kupitia kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Njombe tumekubaliana kwamba sasa tunakwenda kufanya mambo haya yafuatayo. La kwanza ilikuwa ni masuala ya elimu, la pili afya, la tatu mazingira. Tumeyafanya haya. Tumekwenda hospitalini, tumeona wagonjwa wajawazito. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, majukumu makubwa ya wazazi kwa siku hii ya leo, jukumu la kwanza kama nilivyosema ilikuwa ni masuala ya elimu, afya na mazingira. Tumekwenda kwenye hospitali hiyo, tumeona wagonjwa, tumewatembelea. Tumetoka pale tumekwenda shuleni. Kwanza tuwapongeze sana wana Wanging'ombe, shule ya Igwachanya wamefanya vizuri sana, matokeo form 4 hakuna zero.
Mabibi na mabwana, makofi tafadhali.
Na bahati nzuri shuleni pale wametupokea kwa wingi sana, wanafunzi zaidi ya 700 kwa mapokezi waliowafanya leo. Tumempongeza sana mkuu wa shule. Mkuu wa shule amefanya kazi kubwa sana, na tumeona, tumejifunza ni jinsi gani anavyoishi na watoto wale. Watoto wale anaishi nao kama familia. Hakika yule ni mzazi kweli. Wanafunzi wanampenda mkuu wao wa shule, wanatamani kuwa naye. Manake ni kwamba kile anachokifundisha wanakielewa. Kwa hiyo tunampongeza sana mkuu wa shule, katibu wetu wa chama huko hapa, mwenyekiti mko hapa, mko kwenye kamati ya siasa ya wilaya. Tupekeni salamu yetu kwa mkuu wa wilaya kwa pongezi ya mkuu wa shule yule. Ikiwezekana waangalie hata nafasi zingine za juu basi wampeleke. Tunampongeza sana. Ndugu mwenyekiti, Tumekwenda kwenye uchumi, tumekwenda kwenye jengo letu la wazazi. Bahati nzuri kiwanja kile nafahamu ulinishirikisha jinsi ya kufuatilia mpaka umepata. Nakupongeza sana mwenyekiti, wewe na kamati yako utekelezaji na katibu, mmefanya kazi kubwa sana. Kwanza kupigania kupata kiwanja, pili mmejenga nyumba imefika kwenye lenta ambayo ni milango ya kitega uchumi, na pale ni jirani pana stendi. Tunawapongeza sana. Na kiongozi manake ni kuonyesha njia. Katibu amesema hapa natakiwa kupaswa kuacha alama. Alama ni pamoja na kuwa na uchungu na jumuiya, kwamba ninatakiwa nihakikishe jumuiya hii ina uchumi. Sasa umeweka milango pale ya biashara, nina imani kabisa watu watapanga na utapata uchumi kwenye wilaya yako. Mungu awabariki sana mwenyekiti, katibu na kamati yenu ya utekelezaji, hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, yamegusiwa gusiwa hapa mambo mengi. Katibu wetu ametoa semina, amekuja katibu wa wazazi ametoa semina, amekuja mbaraza ametoa semina, amekuja mjumbe wa baraza bunge ametoa semina. Ndugu zangu, sisi ni viongozi. Jukumu kubwa la sisi viongozi ni kuwatendea haki wale ambao wametuchagua. Maanake ni kwamba yale maswali walikuwa nauliza kama kweli tumeyafanya, maanake tunapaswa kwenda kuyafanya. Na tumesema kwamba sisi wazazi ndio injini ya chama, lakini yako mambo ya msingi sana tunapoongelea uhai wa jumuiya. Jambo kubwa mojawapo ni kama haya. La kwanza ni lazima tuwe na vikao, maanake bila kuwa na vikao sina imani kabisa kwamba jumuiya inaweza kasonga mbele. Vikao ni vya msingi sana. Ndani ya vikao inatoka hoja mbalimbali, ma ile hoja inatupeleka mbele kwamba sasa twende tukafanye ziara. Inawezekana ndugu zangu? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo vikao ni vya msingi sana. Kwa hiyo tuzingatie haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru kwamba mara tu baada ya kupata taarifa kwamba wazazi mkoa tunakuja kufanya maadhimisho hapa, ukatuunganishia na baraza la wazazi la wilaya. Tunakupongeza sana kwa sababu tumekwenda sehemu zingine hatujabahatika hivi. Hili tunakupongeza, tunakushukuru sana. Kwa hiyo kukutana na viongozi hawa ni baraka, kukutana na wazee wangu hawa ni baraka kubwa. Maanake wengine walikuwa wanasema mbona wengine hatuwafahamu? Simfahamu mwenyekiti, simfahamu katibu, simfahamu mbaraza. Ni kosa huwa ushiriki kwenye vikao. Umeona madhara yake? Hivi ambaye hajaja leo hapa anasema mimi mbona katibu simjui? Mngesema mbona ziara huwa hufanyi? Unafanya ila huhudhurii. Usipohudhuria huwezi kumuona. Maana hawezi kufuata nyumbani kwako, ni lazima uende kwenye kikao. Pale ndio mtaonana na viongozi wote. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo ombi langu ndugu zangu, viongozi wenzangu, wazee wangu, ndugu zangu sana, haya ambayo tumeelezwa ya vikao, basi tukafanye vikao. Kama tulikuwa tujafanya basi tukafanye vikao, tufanye mabaraza yetu ya kwenye kata, shina mpaka wilaya. Nafikiri tayari wameshaanza kwenye matawi, kwenye kata na matawi. Kwa hiyo tukafanya hivi. Maana yake ni kwamba sisi viongozi wa kata tukishuka kwenye matawi, wale wa matawi na wenyewe wanafanya nini? Wanashuka, si ndio? Hapa nilikuwa naona na katibu wangu, tukasema mabalozi wana umuhimu hivi, itakiwa mpaka kuwashukia mpaka kule chini. Kwa hiyo tunaweza tukakaa kwenye vikao tukaweka mikakati kwamba jamani, sasa kipindi hiki tushuke mpaka kwa mabalozi kule tukafanye nao vikao. Hapo vipi? Hapo vipi? Maanake jumuiya wazazi ni jumuiya kubwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuingia sehemu zote, si ndio? Yani hamna haja kujikunyata kunyata. CCM oye! Wanging'ombe oye! Wanging'ombe oye! Kwa sababu data tunazo, Usajili, nafikiri jumuiya inayoongoza ni jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi inaongoza, lakini tukaongeze spidi, kwa sababu sisi wale wote wanatuhusu, kama nilivyosema vijana UWT na wazazi. Huko nyuma tulikuwa hatujui wale wanahusika. Akiwa amefika miaka 18 ni mzazi. Tulienda kwenye baraza moja wakati tukaambiwa kwamba hata hao waliofikisha miaka 18 wasikae kwa wazazi wao wakajitegemee, ni wazazi hao. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuna jukumu la kuwaelimisha. Ndugu zangu, ngoja niwaambie kuna faida kubwa sana hapa kwenye ziara hizi na vikao kama wanavyosema. Sisi kama mkoa tulipokaa kwenye vikao tukashauriana kwamba jukumu letu sisi wazazi ni lipi, tukagundua kabisa kwamba jukumu letu sisi wazazi tunashughulikia masuala ya malezi. Sasa kama ni malezi, au vijana wanaenda wapi? Tukagawana kuzunguka kwenye mashule. Tulitoa elimu kwenye mashule, ile elimu imetusaidia Mbarasa. Uongo kweli? Imesaidia sana. Kwa hiyo hata hivi tunajipanga tena tufanye hiyo. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu sisi kama wazazi. Na ndio maana jambo lolote tunaona linaharibika, huwa tunauliza, nyinyi wazazi vipi, mpo? Hawa vijana si wa kwenu? Si mnapaswa kuwaelimisha? Si mnapaswa kuwaelekeza? Lakini katika tafuta tafuta, kufuatilia fuatilia, kujiuliza maswali mengi kama wazazi, tunafanyeje ili kulikomboa taifa hili? Tunafanyeje ili kuwakomboa vijana hao? Kwenye baraza mwaka huu la wazazi taifa tumekaa, tumeshauriana, yako mapendekezo ambayo yametolewa. Mapendekezo haya yatatusaidia kusonga mbele mpaka timu zitaundwa kwa ajili ya kuzunguka nchi nzima kwenda kukaa na vijana hao. Lakini katika hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuunda baraza la vijana. Tunampongeza sana sana. Hii ametusaidia sana sisi wazazi, kwamba mambo haya yote tunaona ni vijana hawa hawajui. Na tunampongeza sana rais wetu kwa jinsi ambavyo ameituliza nchi yetu, imetulia, nchi na amani. Tumpige makofi rais wetu mpendwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, nirudie tena kusema kwamba tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa jitihada na mshikamano mlionao na umoja. Mimi Wanging'ombe naijua, na bahati nzuri Wanging'ombe ukisema sio wabishi, wanalichukua na kutekeleza. Kwa hiyo wao ni watekelezaji tu. Kwa hiyo tunawapongeza sana na Mungu awabariki mno. Muendelee kushikamana hivyo, muwe na umoja huo, muwe na upendo huo. Nina imani kabisa kwamba tutasonga mbele. Baada ya kusema haya, ndugu mwenyekiti, niwashukuru sana